Maisha yo, maisha yo mama. Ni mwendo wa pole. Maisha yo. Mke wangu siku hizi naona unachafua nguo wewe. Eh. Unavaa kama huna nguo. Nguo moja unavaa siku tatu, mwenzako unavaa siku moja tu. Pole.
Ah. Jirani Katunge.
Ah, faza house.
Ah, naona unafua.
Niko nafanya usafi hapa.
Yaani mimi bwana kama mke wangu akirudi, huwezi kukuta mimi nafua kama hivi. Eh? Sasa wewe mwanaume kweli umeoa kweli? Eh? Unafua nguo mkeo kalala ndani?
Sasa mzee, huko tushaanza kuingiliana majukumu. Mimi hapa jukumu langu nilipe kodi yako bili. Sasa wewe ukianza kuniingilia mambo yangu na mke wangu, hivi mzee huoni kwamba unanikosea, unanivunjia heshima? Nivunje mguu mzee, heshima yangu nibakishie, sawa?
Kwani wewe inakuhusu nini mzee? Huyu kufua inakuhusu nini? Yaani shida yako wewe kodi au shida yako kufuatilia maisha yetu?
Ah ah, sikiliza nikwambie. Kwanza muona mkeo huyu hana heshima. Eh? Mimi mke wangu bwana akirudi hawezi kujibishana na wanaume kama hivi. Kukosa adabu huko.
Babu we, mke utakuwa naye wewe? Yaani dunia nzima utasema wewe ndio umeoa mke peke yako.
Mpe vidonge vyake.
Kwa mke gani? Mbona hatujawahi kumuona huyo mke?
Mkeo ndio huyu. Watu wa design. Mke lazima uwe na heshima bwana. Yaani mke wangu mimi akirudi utaona heshima yake ilivyo. Mke wangu hawezi kuwa kama hivi bwana.
Mzee una mke?
Eh?
Mzee una mke?
Nakwambia ngoja mke wangu arudi.
Babu nenda.
Unakuwa na heshima kama hivi?
Nenda.
Heshima hana huyo mke naye.
Angekuwa na heshima ningemoa.
Mke.
Mke wangu sikiliza.
Na sasa mume wangu na wewe unabishana vizee kama hivi.
Ah, achana na huyu mzee ana kisilani. Huyu mzee nimemwona mimi ana kisilani. Mama ndiye mjazie, nani akujazie kama hela hujalipa?
Kijana wangu.
Ah, Faza house mwenyewe.
Eh.
Karibu Faza.
Wewe hivi vyombo unaosha vinatakata kabisa hivi.
Eh, yani safi.
Eh?
Safi kabisa. Yani hapa
Kwa hiyo kutoka hapo sahani inang'aa.
linang'aa. Yani hadi sufuria hilo linang'aa, litang'aa. Linang'aa kabisa mzee.
Sasa hivi kweli unaosha hivi vyombo unafanya nini? Wewe mkeo unafanya kazi gani?
Sasa mzee, mimi usichokijua mimi na ratiba hapa nyumbani kwetu, nina ratiba. Yaani mke wangu kama akichoka hivi, namsaidia kuosha vyombo, kufua, kufagia ndani. Nikishamaliza hapo na Naoga naenda kazini.
Sasa kuna vitu vya kumsaidia bwana, sio hivyo. Kwa hiyo wewe koje, wewe umetimia kabisa, una akili timamu kabisa, umetimia, ni uko sawa kabisa unavyojiona.
Mimi tangu nifike hapo sasa kusikia na sifa za uchizi au nimetoroka Mirembe?
Yaani ngoja nikwambie, mimi kama mke wangu akirudi, huwezi kuta anafanya kazi kama hizi. Yaani mke wangu akiwepo, siwezi kufanya kazi kama hizi.
Aya mzee wangu wewe. Wewe kila siku mke wako atarudi, mke wako atarudi. Sasa wewe mke wako anarudi lini?
Wewe nakuangalia sana kijana wangu, unajua wewe kijana umepotea.
Wewe umepotea kati unanyoa.
Kwa hizi shughuli unazofanya na mkeo, kwa sababu mkeo umeoa kazi gani?
Mwanamke ana majukumu yake. Unaona? Akiwa amechoka kama hivi, namsaidia. Kwani simsaidie?
Nisi bwana wewe. Kuna kazi za mwanamke kusaidiwa, sio hizi. Wewe umepotea wewe.
Yaani wewe mzee wewe.
Endelea kupotea.
Yaani baby nimeshiba. Huku alikuwa mtamu huyo. Alikuwa mtamu sio poa. Kwanza amekaangwa, hajaunguzwa, yaani kitu.
Sasa baby sikia, unawezaje? Unaonaje tukaingia ndani hapa? Maana si unajua tena mambo ya majirani macho macho hapa sio vizuri.
Hapa ndani tena. Kwani tukikaa hapa tuwezi kuongea? Ah, mimi sitaki.
Ah, mimi naona kama macho ya majirani sio mazuri nini.
Mimi nimekuja kwako tupige story, tuongee, tule, tufanyeje. Sasa hao majirani wanahusu nini? Sisi tupo kwetu. Haya wahusu hata kidogo. Au kama vipi mimi niondoke?
Ah, hamna bana.
Mimi nitaondoka sasa. Maana wewe tukikaa nje hutaki, unataka muda wote tuingie ndani.
Ah, ni kwamba macho macho ya majirani sio mazuri.
Mimi sitaki sasa. Tuendelee kukaa tupige story nini?
Ah, basi poa.
Niambie. Kwa hiyo je, mtu
Ah, kama vipi tunaenda hata Loven Peak pale kuogelea nini?
Sipendi. Nataka niende klabu.
Ah.
Nataka nikampite na yule shoga yangu. Twende.
Jamani. Imekuwa hayo tena.
Ndio ninavyotaka mimi. Naomba nikubalie basi.
Hamna shida, mpenzi wangu tena, tutaenda.
Tutaenda.
Nakuona.
Tunaonana sio unaniona.
Sasa unajua nyie wanawake wa siku hizi bwana, nyie wake mliolewa. Wenzio wanatoka na mfuko nyumbani tu. Wanaendelea sokoni, wanajaza vitu ndio wanarudi nao. Yaani ukiona mwanamke kama hivi, basi hapo umeiba vijora, umeiba kanga, umeona, umemwibia mumeo nguo ili ukauze huko, ukalipe kwenye vikoba, sijui mnaita sijui vidumange, sijui vinini vinini. Yaani mimi mke wangu mwana akirudi, huwezi kukuta anatoka na mifuko kama hilo nyumbani kwake.
Eh? Ngoja tena. Hivi unanitafuta nini? Eh?
Nikutafutie nini?
Unataka kuvaa kijola?
Utamwaga vijora vyako.
Hai haikuhusu. Hivi wewe mwanaume mbea, mnafiki, mshiri. Yaani hivi wewe mwanaume unataka nini wewe? Hivi baba mwenyewe unataka nini wewe? Eh? Yaani ipo siku utalishwa dela maana umbea umezidi. Yaani mwanaume ni mbea, ni mbea, ni mbea. Eh? Unashinda kufanya kukaa yako, kufanya yako, unashinda kufanya wenzio na yaweza. Kama yako amekushinda ngumu utayaweza? Niwe na mchuna, niwe na mburuza, niwe nafanya nini, yule ni mume wangu. Sio wewe. Tena iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia. Hivi vijana utavivaa wewe.
Na nakuambia hiyo message unasema message sent, yani message imefika.
Kwa hiyo kama imefika wewe endelea.
Ndio maana umeipokea.
Unatafuta utalipata. Mbea tu.
Ah, ndugu yangu Mapungupungu. Yule shemeji yako ananizingua sana yani. Maana shemeji yako yani namzingatia, chochote anachotaka nampa, lakini cha ajabu sasa kila siku ananipiga kalenda. Mara oh sijui nimeenda kucheki mechi ya Yanga, mara oh sijui naenda wapi, yani simuelewi kabisa.
Ah, shakuzoea wewe. Maana kila siku wewe unazunguka, kila siku wewe tu. Umeelewa? Kila siku ni wewe. Kwa sababu mwanamke wa kwanza alikuzungusha, ukaachwa. Wa pili naye tena hivyo akakuzungusha, akakuzungusha, akakuacha. Huyu hapa watatu naye atakuzungusha. Atakuzungusha, afu acha.
Yaani sijui hata anafeli wapi. Yaani sijui ni pesa sina au vipi. Maana kila chochote anachotaka namzingatia. Lakini ndo hivyo simuelewi kabisa yani.
Shida sio kwamba wewe una pesa. Shida wewe umezidi kuwa mpole kama utafijo kabisa. Ah. Vitu kama hivi, umeelewa? Vitu kama hivi havihitaji wewe uwe mpole kupitiliza. Ongeza usiazi na ukali. Au basi Simba kibogoyo. Una meno wewe?
Sasa nisikilize. Iko hivi. Kwanza leo hii ninavyokuambia. Mwanamke wako akija, shemeji huyu akija hapa nyumbani, akija akishaingia ndani na wewe. Akisha anakula, akishamaliza kula, unamwambia hii kauli. Bwana mama, sikiza, wewe ushamaliza kula umeshiba vizuri. Na mimi nataka kula.
Ah,
Ah, nini sasa? Sina kuelekeza sasa.
kumbe hapo ndo ninapofeli, maana yeye anakujaga magetoni kweli. Nashangaa kidogo anakuja ananiambia nimechoka sijisikii, anaondoka.
Sasa hapo unapofeli.
Yaani hapa mke wangu hapa. Hela niliyoipata hii lazima nikanunue kiwanja.
Kwanza mume wangu umenifurahisha sana. Yaani kwa swala la kiwanja. Yaani hapo umenifurahisha, umenifurahisha, umenifurahisha. Maana kwa zile kilo za yule baba mwenye nyumba. Ah! Watu kanunue hicho kiwanja mume wangu.
Yaani mzee ana kera.
Bora
Akiamka uko na wewe. Jua likizama uko na wewe.
na kauli yake moja tu. Akirudi mke wangu, akirudi mke wangu. Yaani ukai upumui mume wangu, yaani bora tu.
Yule ana mke sasa yule. Yule sana anajiliwaza tu. Yule ana mke. Ana mke.
Sema mume wangu, ukinunua kiwanja kujenga ujue sio kazi. Hapa kwenye majina ya Kiswahili hapa sio kazi.
Sasa
Sasa ifike pale kwenye English. Hey.
tutamalizia, tutamaliza, tutaliwekea hata nani turubai tu sisi yule.
Ili tu kilo za ulimwengu.
Sasa wewe kila siku mzee hachoki. Kila siku mzee wewe kutuongelea sisi haoni wengine. Eh? Eti mke wangu akirudi yule mzee sasa usichokijua. Yule mzee nasikia ana matatizo.
Alafu mimi nahisi yule atakuwa chizi kidogo.
Ana matatizo ndo
Alafu ehe, nangu nimekumbuka. Yule mzee atakuwa ananitaka yule.
Hapo ndo tutauana. Ndo atajua kisa kwamba hii sura sio ya mchezo. Wewe unaona mimi nafanana na Arnold Schwarzenegger ukiniangalia. Nitamkunjia sura yule, ananichukulia baridi. Mtoto mjambo?
Jambo.
Uko poa eh? Mnaenda wapi?
Wewe kujua.
Wewe bwana.
Eh, baba.
Haya sawa. Sikiliza, unajua?
Yule mwanao.
Hapana, majirani, majirani.
Sasa nakutaje baba?
Sisi si yaani mama yake rafiki yangu. Tumesoma shule moja.
Uncle. Habari.
Ah, salama, karibu.
Asante. Nilikuwa naulizia vyumba.
Ah. Unajua ningekupangisha lakini wewe mke wangu akirudi uzo kanigombanisha na mke wangu.
Sasa mkeo na vyumba vinahusiana nini? Mimi nahitaji chumba cha kupanga nipange basi. Hayo mambo nitakugombanisha na mkeo sijakuelewa bado.
Sikiliza, mambo asiwe mengi. Wewe ngoja mke wangu akirudi, afu ndio uje uulizie chumba, labda nijadiliane naye.
Lakini hadi hajarudi mshauriani sasa sitaweza. Kwa hiyo
Ah. Huyu mke wangu akirudi alikuja nimpangisha mtoto kama huyu kweli? Ah.
Mapungu.
Naam.
Jirani yangu, hebu njoo kwanza nikuulize.
Mambo.
Poa mzima?
Kabisa.
Uko poa?
Kabisa.
Yaani hapa nimetafuta mpaka nimechoka.
Tafuta nini?
Mkaa wapi unaweza mkaa?
Nini?
Kwani hujasikia hujaelewa?
Hebu rudia tena, rudia tena.
Hujasikia hujaelewa?
Sijasikia na sijaelewa.
Wapi unauza mkaa, mkaa, mkaa?
Yaani ngoja kwanza. Hivi mpaka wewe na bwana wako bado mnatumia mkaa mpaka leo hii? Mvo shata shata hivyo mvo nawiri, mnatumia mkaa kweli? Ah, jirani. Jamani, nendeni na wakati wa kisasa jamani, tumieni nishati safi na gesi zinazalishwa kwa gharama nafuu kabisa, zinapatikana maeneo kibao. Eh? Tumieni nishati safi. Hebu acheni kwa watu wa zamani. Nendeni kidijitali sasa hivi jamani, eh? Mtazaa mtoto mweusi bure kama hawezi bwana.
Mbona yule bi mkubwa wako hajaenda na wakati wa sasa?
Hiyo sio zamani.
Eti wa zamani. Kwa hiyo sasa hivi yeye mpya au bado wa zamani sasa hivi?
Ah. Nafu kingine. Eh?
Stop.
Bi mkubwa wako unatumia mkaa masaa 24 tena kwa kupuliza kabisa. Uf, uf, uf. Umeona huruma yako kumnunulia gesi? Au kamnunulia nishati safi?
Basi basi dalali ya viwanja basi.
Sio dala ya panja. Tena sasa hivi kuna gesi mpaka kamkopa. Mwambie mama yako kamkopea atumie.
Basi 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 usiongee basi sana basi. Wewe unaongea kwa tafida dalali ya viwanja bwana.
Yaani
Nasikiliza. Mkaa upo kwa maeneo kule nenda kule.
wapi kule kule wapi?
Eh?
Nielekeze wapi? Umeniambia kule sipaoni.
Kwa Mr. Mafilombe. Pale mbele kwa Mafilombe pale nenda.
Shobo sasa kama voza mkao unapajua. Karibu nani?
Sio bwana wewe unakaa ndani kama utumbo. Toka nje binadamu akuone bwana wewe ukapata chochote. Sasa kwanza nikupe story moja. Unajua bwana mimi mke wangu akirudi, yaani siku akipika nyama, wote leo utajua, yaani atagaia majirani wote. Kila chumba watagaia nyama. Sasa tusongee sana. Bwana, una kiboga kidogo nikalia ugali wangu wewe.
Nikupikie mimi mkeo.
Ah, ina maana wewe mume kaenda kazini, akirudi huko, kwa hiyo hakuti chakula huko ndani.
Ushasema mume wangu, yule mume wangu baba mwenye kijumba changu.
Hivi wewe mzee wewe? Hivi wewe mzee unanitafuta nini wewe mzee wewe?